Vipi bro?
Safi.
Semaje?
Fiti.
Ona leo mazee umenitembelea.
Eh, muhimu sana. Wacha tufikishe 10, tufikishe 10.
Muda mrefu bwana. Muda mrefu bwana.
Aya, enough.
Semaje?
Fiti.
Fresh kabisa.
Niko fine.
Karibu bwana. Hapa usio na wasiwasi kabisa. Hapa keti.
Bado wanakaribishanga watu kwa hizi viti ama sofa set.
Kiti ni kiti, unajua watoto wa kiuni bwana. Maisha ndio hivyo.
Haina ubaya, haina ubaya, haina ubaya.
Unaanzia chini ndio juu. Au vipi?
Maisha ikoje huku?
Huku fresh.
Nakula nini umejifungia huku ndani upatikane hata utembelee majirani.
Maisha bwana.
Maisha eh.
Maisha.
Lakini kama ukiishi corona kama hii lazima una kazi mzuri.
Yananisukuma yani. Ona hata rumu si shida.
Eh.
Rumu si shida. So maisha ndio vile unajua anasukuma sukuma. Unajua mtoto wa kiume lazima ujitume. Ndio hivyo.
Mm.
So mimi
So bro, unapiga shughuli gani?
mangu mimi kuna kazi fulani pale nilikuwa nafanya lakini nikaachishwa.
Mm.
Siku hizi nimeingia kwa wana mitindo tu.
Ah.
Ndio hivyo yani.
Mitindo na mitindo na mitindo na mitindo. Oh, by the way, hiyo kazi ni kama wanalipa vizuri.
Bidii.
Bidii.
Eh, unajua ukifika pale, ukipiga kazi fresh, unalipwa kulingana na bidii yako yani.
Ah, bidii yako. Naelewa, naelewa. By the way, niko na mabeshte yangu wawili mademu. Pia wamesomewa kazi ya mitindo, wanaweza taka kuifanya, wanaweza pata nafasi. Naelewa sasa hii unajua Kenya unasoma, unakaa na makaratasi, watu ni kujuana ndio wanapeana kazi.
Kwa sure unaweza ifanya hiyo kazi. Ndio hivyo ni kweli.
So once mimi nakujua you are my friend na hao ni marafiki zangu, mbona usiwa connect na pia wapate chance?
Kama wanaweza, siwezi kataa kwa unajua ni kusaidiana bana. Sio binadamu.
Mm.
Naweza toka hapa nifike pale.
Wanaweza hiyo kazi ya mitindo wanaweza tena vizuri sana. Hiyo college walisomea inatoanga watu wa high experience. Wanasema hivyo, wazungu wanasema high experience.
Ndio maana yake.
Yeah, so mm.
So uko sure wataweza. Unajua mimi nataka sitaki mswahili ataniangusha kabisa nikimpeleka.
Unaona tu hata tu sahii nikisema tu nipige tu simu niwaambie hello, kazi iko mahali fulani.
Mhm. Wanashuka.
Tena fare wanatumia yao.
So kwa sasa huwezi waita. Unajua inafaa waite tukiwa tayari ndo tunatoka tunaenda.
Sasa wakuje lini, wakuje lini bro?
Lakini ukiwaita wakiwa
By the way umeongea kitu mzuri. Sikuwa imagine unaweza kuwa unafanya kwa mitindo. Juu mitindo mazee watu wanafanya huko wako na pesa. Eh.
so tufanye asi tumeongea, unajua tumeongea leo.
Mhm.
So hatuwezi ipanga ifanyike saizi wakati leo ni weekend, na pia leo ni weekend alafu hatuwezi hakuna kazi imefunguliwa sasa.
By the way, juu hukutarajia na wewe pia. Mhm.
So tuipige kama kesho ama kesho kutwa.
Ah.
So mi nikifika hivi ama wakiwa ready wakishakwambia, wewe unanipigia simu. Alafu mi nakwambia tunaweza kutana kule kazini ama kuja hapa kwangu tu tutoke wote. Lakini mi na prefer wakuje huko sababu nitakuwa nishawaelezea wananiona.
Iko sawa. Hiyo iko sawa.
Mm.
Hiyo iko sawa. By the way hata bro ni ile tu si unajua tulikuwa tumezoeana sana hapa na pale. Lakini nitembelee. Sie tukiangukia ka kitu kwa ukule na bako kwako.
Usijali, unajua
Corona imetu affect sisi wengi unacheki.
siwezi siwezi kusahau. Wewe ni mtu wangu, tumetoka mbali.
Nanitembelea, nanitembelea, nanitembelea.
Alafu nashukuru pia umekuja kunitembelea kwangu nini ndio hivyo. Unajua hiyo inamaanisha bado unanijali. So itakuwaje mimi nikusahau? Wewe ni mtu wangu bana.
Haina mambo, nimekuwa nimeboeka boeka huko nikasema acha nikugotee.
Mm.
Sio hata mimi sina story, narudi tu kutulia kejani. Si unipee kapushi hivi ama.
Ndio vizuri bana. Unajua majirani kugoteana goteana kaa kibeshte hivyo alafu siwezi kuacha man.
Lakini usiniache bure leo.
Wewe ni mtu wangu.
Juu hiyo kazi unafanya, umesema unafanya kazi ya mitindo.
Wewe ni mtu ya mitindo man.
Na nipiga nitaki, leo una ugomvi na mimi bro.
We usiasi mtoto wa kiume si wajua lazima ukauke.
Mm.
Vipi umeshindwa kufungua?
Ah, nimefungua iko fiti.
Iko fresh.
Unakaa room safi bro.
Ah, sawa. Wewe fanya hivi. Kesho tembea ama vipi?
Poa bro.
Basi unajua nini?
Hebu niambie nisikie.
Hebu imagine kutoka corona ianze.
Mhm.
Kazi tumesimamishwa, hakuna job.
Guy, na sasa mna survive aje?
Hai, nakaa tu sasa nitafanya nini?
Guy, si utafute tu hata kama ni kibarua uache.
Imagine natafuta, lakini hakuna mwenye wa kukupea.
Guy.
Unaenda unaambiwa oh, pay job ikitokea utapewa. Na tena hakuna kazi, unapigia mtu simu hadi anakuignore bana.
Guy.
Hii corona imetu affect.
Mhm. Wa.
Hadi tunashangaa sijui itakuwaje.
Lakini usijali utapata tu kazi.
I wish Mungu tu, we hatuonekanie juu nimechoka kukaa home.
Mm.
Mhm. Na wewe best kwako
Sawa tu, let's hope. Pia mimi aki imagine siko job, niko so aki nimesota, wacha tu aki.
ndio maana unitembelei siku hizi. Hey, na mimi hata credit sina. Wa ndio yule mzee wa vituko.
Wa. Guy, wachana na mimi.
Few moments later.
Eh, warembo mlikuwa mnanisengenya. Mbona mama mnapenda hiyo tabia?
Jamani, sisi tulikuwa zetu.
Okay, mkaje? Acha tugotee juu ya corona, siku hizi hakuna haki. Nimependeza hata natamani tu kuwapea haki, lakini juu ya corona
Umeleta udaku gani? Umeleta udaku gani leo?
ati nimeleta utaku gani?
Zoea.
Sasa mzoea aje. Si kila siku nitakuwa nakuja na udaku. By the way, leo nimekuja good news. Mlisema mmesomea mitindo, si ndio?
Yeah.
Eh, Mitindo, mitindo, mitindo. Mimi sijui kwa kizungu. Anyway, venye tu mlisema mmesomea, nimepatana na best yangu nikamueleza venye iko na by the way ameniambia anafanya kwa kampuni kubwa ya mitindo.
So
Sina nataka niwaunganishe huko hivyo mpate job.
Acha tusikize.
Uko sure kutaka ukweli ama ni ile
Acha tu tujaribu sababu we never know.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
No,
Kwa sababu hata ameshaniambia, by the way alikuwa ameitisha hata namba zenu.
Alafu
Lakini sasa nikasema acha kwanza niongee na nyinyi labda mtakuwa mmepata kazi zingine.
hatujapata, si unaona tumekaa tu.
Okay, so msijali by the way. Ni kitu serious, ni kitu legit. Ni venye mimi sijasomea kazi ya mitindo. Na amesema analipa vizuri. So sijui mkipata job mtanibuyia kitu.
Haina issue. Eh, actually si unajua tu.
Mtanibuyia nini? Mtanibuyia nini?
Si kitu.
Tu agree kwanza hata kabla mpate kazi mtanibuyia nini?
Ah, kwanza tupate job alafu ndo
Tupate job ndo
Okay, sawa. Nyi kaeni rada wakati wote, mimi nitawashtua. Tuende tumcheke huyo jamaa tuone anasema. Akinipigia tu simu hivi, nitawapigia ama niwatafute?
Utupigie ama tutafute.
Okay, sawa, nyie endelee na story zenu.
Ah, sawa.